Mwanajeshi wa Urusi Vadim Shishimarin mwenye umri wa miaka 21 amehukumiwa kifungo cha maisha jela baada ya kukutwa na hatia ya kumuua raia wa Ukraine Oleksandr Shelypov mwenye umri wa miaka 62. Jaji wa mahakama ya Ukraine Serhiy Agafonov ametoa hukumu hiyo baada ya mtuhumiwa kukiri kuhusika na mauaji hayo ambapo ni kosa la uhalifu wa kivita lililowasilishwa mahakamani na serikali ya Ukraine hivi karibuni. Jaji Agafonov amesema mtuhumiwa alifanya hivyo kwa kutekeleza amri ya askari wa cheo cha juu ndipo akafyatua risasi kadhaa kwenye kichwa cha Shelypov. Wakati wa kesi hiyo ikiendelea mahakamani, Shishimarin aliiambia mahakama kwamba alimpiga risasi Oleksandr wakati yeye na wanajeshi wengine kadhaa wa Urusi walipokuwa wakirudi nyuma na kujaribu kujiunga tena na vikosi vyao nchini Urusi. Shishimarin alisema kwamba mwanajeshi mwingine wa Urusi aliyekuwa ndani ya gari ambaye hakuwa kamanda wake alimuita askari mmoja na kumwamuru ampige risasi, na nukuu, alianza kusema kwa nguvu kwamba nipige risasi. Ningetengeneza hatari ikiwa nisingetekeleza agizo hilo, hivyo nilimpiga risasi kwa umbali mfupi kisha ikamuua, alisema Shishimarin. Kwa upande wa Urusi imekanusha kuhusika na madai hayo ya uhalifu wa kivita, ambapo awali ikulu ya Kremlin haikutoa maoni yake na kueleza kwamba haina taarifa kuhusu kesi hiyo. Shishimarin alitenda kosa hilo ikiwa ni siku 4 baada ya vita ya Ukraine dhidi ya Urusi kuanza mnamo Februari 24 mwaka huu. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Nikusihi mtazamaji wa Global TV kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap. Upate bima kisha uendelee na biashara zako. Upate pesa hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipe advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.